Karibu Dodoma, karibu kwenye mwendelezo wa Ligi Kuu NBC Tanzania Bara. Leo ni siku nyingine tena ambapo 4-2-1-3 ndivyo ambavyo wanaanza. Ambaye alianza katika mchezo uliopita na aliumia katika mchezo ule. Yalikuwa ni magoli 3-2 uwanja wa Airtel Stadium pale mkoani Singida. Kipenga cha mwamuzi wa kati Shomari Lawi kinapulizwa, ishara ya kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Dodoma akafungwa pia na Simba bao 1-0 kabla ya kuishuhudia ile sare ya bao 1-1 dhidi ya Mashujaa. Leo ni siku nyingine tena, shughuli inakwenda kuanza upya na Dodoma. Kwa ufupi sana, William Edgar Mwampagama anatambaliza mpira ule, Mhilu jaza cross ndani, nafasi namna gani, mpira unakwenda nje, ule ni kona. Alikwenda Kelvin Pemba. Tuone kona ya kwanza ya mchezo hii itakwenda kuzaa nini. Hija Shamte anachanja mpira uzuri upande wa pili. Kijiri jaza ndani, nafasi hapa, anakwenda chini, mwamuzi amefunika ama ni nini? Yes, amefunika maguu 12 ya mtu mzima. Hija Shamte akapiga pasi moja hasanati ndani kule, inamkuta Calvin Kijiri. Hapa ndipo ambapo Rifati Msuya, Adil Buha anaukwamisha mpira ule kwenye kamba, anafunga bao lake la tano. Adil Buha, mabao yake mengi yakitokana na mikwaju ya penalty, na leo anakwenda kukwamisha mpira ule moja kwa moja kwenye kamba. Penalty yake ya mwisho alipiga upande ule ule. Mbeya City 1, Dodoma Jiji bado anafanya subira. Ilikuwa ni penalty moja nzuri kweli kweli, cool as you like. Mpira ule moja kwa moja umekwenda kukaa kwenye kamba. Dickson Valentino Mhilu anachanja mbuga. Dickson anaweka upande wa pili. Kipagwile Idi. Bahati Kipagwile. Oh! Marhaba! Idi Bahati Kipagwile anakwenda kujaza mpira ule kwenye kamba,
Dakika 28 Dodoma Jiji wanaandika bao la kwanza, bao la kusawazisha likifungwa na mchezaji jezi nambari 21.
akifunga bao la kusawazisha kwa Dodoma Jiji, wakulima wa dhabibu. Idi Bahati Kipagwile akaenda moja kwa moja kupachika mpira ule kwenye kamba. Idi Bahati Kipagwile miongoni mwa washambuliaji wa Dodoma Jiji ambao nao wanaingia kwenye orodha ya washambuliaji waliofunga magoli mengi ni pamoja na Idi Bahati Kipagwile ya pale Manungu, Morogoro. Anayetafutwa ni Rifati Msuya. 1 2 3, Rifati na mali. Kama anakwenda anakataa bado. Msuya anaicheza maridadi. Mudikala aliona ile hesabu zake zimefanikiwa. Mohamed Hussein anakwenda kuondosha nyota wa zamani wa Ihefu Mbegu yule, au anakuja anawekwa chini, mwamuzi anasema uchezo. Kipagwile Idi, Kipagwile Bahati Idi, mpira umekwenda nje ule. Nafasi nzuri sana kwa Kipagwile. Umma ule wa kumwagia marashi uko umekaa sawa sawa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika. Uwanja wa CCM Jamhuri mkoani Dodoma, ya kuonekana mechi zote 8 kwenye kisimbuzi cha Azam TV.
Kipindi cha kwanza.
Timu zote 16 zipo uwanjani. Kipenga cha mwamuzi wa kati Shomari Lawi kinapulizwa, ishara ya kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hatuna budi kumshukuru mwenye enzi na ulimwengu wake. Babatiza tena Mwani, cheza Mudikala, bado Dilunga, namna gani wewe, meupasa mpira ule juu ya lango. Saidi Naushat, wow, pigwa pasi moja ya viwango, imepenya nafasi hapa. Rifat Msuya, Msuya cheza Mudikala, Msuya tena, oh, Mwani cheza maridadi mno mlinzi, la haula. Ah! Mpira umegoma kuingia kwenye kamba ule. Alicheza Mudikala, goalkeeping manipulation, alikwenda bila hata ya kufumba macho, akajia karehani Gadiel Michael Kamagi. Ilikuwa inakwenda kukaa kule kunguru ambapo anatagia mayai yake. Gadiel akasafiri angani. Jaribu kukimbia maji mengi, 1 2 3, Hamadi maji mengi, weka cross ndani, bado tena. Oh, Mudikala anaicheza maridadi mno na mpira ule anakwenda kuumeza.
Za moja kwa moja. Kipenga cha mwamuzi wa kati Shomari Lawi kinapulizwa, mwamuzi aliyesafiri kutoka Kigoma
Na dakika 90 zimemalizika, Dodoma Jiji 1 Mbeya City 1.
akitamatisha dakika 90 katika mchezo leo. Dodoma Jiji wakiwa wenyeji,
Na mchezaji bora wa mechi ya leo ni jezi nambari 21 kutoka Dodoma Jiji, Idi Kipagwile.
Dodoma Jiji wakiwa wenyeji